Maana hii mfano nikiweka maji, yani nikiweka hivi, na nikapiga masturbation hata mara 5, maji ndio yanaisha.
Mara 5. Kwa hiyo ulikuwa unatengeneza unapotaka kutumia.
Yaani naweza nikatengeneza ya kutumia wiki hii. Yaani wiki hii naweza nikaamua kutengeneza wiki hii, nikatengeneza maji nikaandaa vizuri.
Yakakaa mengi.
Yakawa mengi, yani wiki kwamba hii wiki hii ya wiki.
Ya wiki, mwezi,
Ya maana kwa mwezi nikatengeneza mara 4.
kwa mwezi mara 4.
Mara 4. Kwa kila wiki.
Uje kufikia hatua ya labda uamue utengeneze ndoo nzima kwa ajili usipate tu usumbufu sasa.
Ndoo nzima. Ndoo nzima ninaweza kusema sababu ndoo inaweza ikaisha kwa sababu wewe jiulize,
Hapo ukajikuta unamaliza haraka.
haya ni maji ambayo natumia nimelala. Haya nilikuwa natumia, lakini nikiwa nimeenda bafuni kuoga, yale maji ambayo naenda kuoga, yale ndio natumia povu ya sabuni ambayo najoga ndio na yenyewe naanza tufanyia pale tena tendo. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani tuseme haya hii inayotengeneza kwa ajili ya chumbani tu. Lakini ikitoka sababu nyumba ambayo naishi mara nyingi naogea nje, mara nyingi naenda kuogea nje. Huwezi kwenda nayo chupa kule nje. Kwa hiyo hii ilikuwa kama chumbani. Yaani hii kwa kila siku nikilala lazima nitumie hii. Kwa hiyo nikienda, kuna siku nilikuwa naenda mpaka, kuna siku nimeshaenda kufanya mpaka umeenda chooni kufanya kazi ngumu, umefanya kazi ya ujenzi. Unashangaa tu, yani kuna hisia fulani zimekuja, pepo fulani imekuingia. Unajikuta umeacha kazi yako ya maana, unafanya kazi fulani. Umeenda kupiga masturbation chooni kwa watu. Sasa unajimagine kama mwenye nyumba akikuta unapiga masturbation chumbani kwenye choo chake cha nje, ameweka Republic choo chake kile pale, wewe umeingia unapiga. Yaani unaweza kujikuta kwamba mimi niko labda sina akili timamu, kumbe kuna pepo fulani ilikuwa ndani yangu kwa inafanya mimi nabadilika. Yaani kuna vitu fulani watu wako hapo. Hata unaona kuna muda fulani kama dakika 5 hivi unafanyaga vitu vya ajabu. Yaani mpaka unajifikiria hivi ni mimi kweli au ni nani? Kwa sababu fikira zako zimegeuzwa, mawazo yako hayawazi kitu chema.
Ukiwa pale kwenye kama hivyo kwenye choo cha mtu, maanake ulikuwa si hauna maandalizi pale, ni kwamba hauna hii kavukavu.
Ndio. Ndio. Sina maandalizi. Nilikuwa napiga vile vile kavu kavu. Sasa kavu ndo mbaya zaidi. Yaani unalazimisha ile ngozi ambayo ilikatwa ile, unakuwa unaichezesha kwenye ule upele. Sababu mwanaume yeyote humu ana upele ambao ule upele ukigusana na umbile lile la kike, huko anajisikia ndo raha na raha inaanziaga kwenye vile vipele vidogo vidogo. Vile vipele huwa ni vya milele. Yaani vile unakuwa navyo mpaka unakufa. Viko pembeni humu pembeni vidogo vidogo sana, vinafanya vinaleta ladha kwa mwanamke, vinafanya vinaleta, yani vinafanya vitu vingi, yani vile vipele kwa sababu ndio vimewekwa vile ili kujisikia amani na furaha unapofanya lile tendo na furaha lile tendo kwa sababu vipele. Kwa hiyo nikienda kwenda nilikuwa napiga kavu, naweka maji kidogo au naweka mate, natumia mate yangu mwenyewe.
Okay.
Na kilowanisha kile kichwa hivi hapo nachezesha ile nyama. Kwa hiyo najikuta nimemaliza, nikimaliza naweka hivyo. Yaani unakuta unakuwa mchafu kwanza unakuwa mchafu. Unakuwa ni mtu ambaye yani hauko makini.
Sawa. Sasa baada ya kuwa hii addiction ya masturbation kupita, nini kilifuata?
Ndio. Yeah.
Au ndio ulikuwa unaenda kwenye kupona?
Yaani kwanza masturbation ilikuwa kwanza ndio ilikuwa kipindi naenda kufunguliwa. Maana kipindi naenda pale kwa sababu unajua kuna wakati unafika unachoka. Hata wewe hapo unanisikiliza. Inawezekana sasa hivi ndio umechoka. Unatafuta nani ufunguo wangu nitaenda wapi? Mimi nakushauri, mimi sikuitwa na mtu. Sikwambia njoo uokoke au usije kaenda kanisani kwa sababu unataka kazi au unataka nini. Wewe ndio roho yako mwenyewe. Kama unataka kweli umechoka unachokifanya, amua tafuta njia sahihi. Njia sahihi, sikiza neno la Mungu, achilia uwepo wako. Usikize yapasao yote ambayo utakao mtu kushauri, ambayo ni ya kufundisha, ya kuokoa kutoka kule unakotakiwa upeleke unakotakiwa kwenda. Mimi kipindi na mwezi wa 9 2021 ndio tuseme ndio mwezi ambao ulikuwa ni mwezi kwanza wa mgeuzo wa kifikira. Tulikuwa na maombi pale na babangu Geoffrey Kaigalula mwezi wa 9 mwaka huu.
Mwezi wa 9 mwaka huu. Kumbe ni mapema tu.
Nimefunguliwa. Nimefunguliwa mapema ngazi mimi nafunguliwa mimi. Yaani kwa sababu mimi huu mwezi wa 11.
Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11, wa 10. Wa 10 mwishoni.
Wa 8 mwishoni nimefunguliwa.
Ni wa 8 mwishoni.
Wa 8 mwishoni.
Okay, yeah.
Wa 8 tarehe 20 ndio nilienda kanisani. Wa 8 nimefunguliwa, wa 9 ule mzima tukaingia maombi na siku zote tulifunga.
Elezea namna ambavyo uliingia kanisani.
Kanisani bana, ni siku moja nimepiga masturbation, nilikuwa na siku 4 sijaoga. Ya 5 ilikuwa Jumapili. Nikaamka asubuhi nikavaa kiatu changu sijaoga, yani miguu ilikuwa michafu. Nikavaa raba, ilikuwa raba moja nyeupe hivi, nikavaa na jinsi yangu sijaifua na karibu chafu sana, yani ilikuwa hata ukiniangalia hivi, yani mpaka kanisani watu walisema, walikuwa wananiangalia kama kichaa. Nywele ilikuwa nimekuwa kama chizi, yani nywele ilikuwa kama chizi kanisani pale. Yani nilikuwa kama kituko. Sasa nafika nikasoma bango, lilikuwa limeandikwa The Walking Alatra Hema Church. Nikasema sasa hapa mbona hili kanisa ni geni na kwa nini liwe hapa? Maana kote huko makanisa hivi, mbona hapo kuna kanisa kwanza? Nikajiuliza mimi mwenyewe nikatafakari. Lakini hapo itokea vile nikasema hapana, hebu ngoja nisikilize.
Yeah.
Alikuwa mtumishi wa Mungu pale, alikuwa Daniel, akanisimamisha akasema bana, karibu usikilize hata neno la Mungu, hata usikie, angalau tu usikie. Nikasema kweli nilipoingia pale kanisani, yani kile nahubiri, kwa nahubiri maneno ya mambo ya wokovu, kwamba wokovu na Wokovu na maisha mapya ya wokovu.
Mm.
Kwamba kuna maisha mapya ukiokoka, kuna maisha mapya. Hata wewe ndugu yangu usifikiri kuokoka mpaka ufe. Ukiwa hai unaweza kuokoka. Kuokoka maana yake ni kufa na kufuka pamoja na Kristo. Mimi nilivyojifunza na wewe mwenyewe utajifunza, utajua maana yake, na mwingine unajua ninachokiongea. Kwa hiyo ninachosema kwamba ukisha kufa maana yake zile dhambi zako zote unazika. Unaposimama dhambi zote unazifanya. Sio kwamba tu ukiwa umeokoka hautatenda dhambi.
Mm.
Dhambi utatenda, maana wewe ni binadamu, mwili ni wanyama. Kwa hiyo dhambi lazima utatenda. Kwa hiyo mimi ninachokushauri kwamba dhambi zina mwisho. Na mwisho wake sio kwamba eti kwamba ndio kwamba eti tumekufa, hapana.
Yeah.
Hata hapo ulipo unaweza kukemea dhambi. Hata unaweza kuwa umegombana na mtu leo, umetukana na mtu leo, unaweza ukaacha hivyo vitu vikapita, lakini ukaomba toba na rehema, Mungu akusamehe. Kwa hiyo mimi siku nilivyoingia kanisani, niliposikia mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri.
Mm.
Alikuwa anafundisha nani? Tafsiri ndio si Sakfidi, alikuwa anafundisha nani Sunday school.
Mm.
Alikuwa anafundisha Sunday school, mimi alinigusa kifu, yani alinigusa kwa sababu sijawahi mimi kwenda kuhubiriwa sehemu. Sababu Wasukuma sisi mambo yetu ni ya kiganga, tumekaa kimila, ni familia ambazo tumekulia sisi ni wa Mungu.
Yeah.
Yaani hata babangu mimi Juma, hilo jina unaweza kushangaa mbona huyu anaitwa Charles Juma. Juma hilo ni jina tuseme ambalo aliamua tu kuwa mchinjaji, alisema siwezi kuwa nakula nyama mtu mpaka aje anichinjie. Kwa hiyo akaamua ili anachinja kwa halali, akajiamua aenda akaasilimu, akaenda kusilimishwa Juma. Lakini jina lake ilikuwa ni Joseph.
Kwa hiyo
Alisilimishwa kwa sababu tu ya kuchinja, ili aweze kuchinja, awe na maamuzi ya kuchinja, hata yaani aweze tu kuchinja hata kitu chochote kitokea achinje.
lengo ni kuchinja.
Kwa hiyo hata ukimwambia hata salamu alaykum hawezi kujua maana yake.
Eh. Eh.
Lakini ukimwambia Bwana Yesu asifiwe atajibu, lakini hajui maana yake.
Eh.
Kwa sababu ukimwambia madini hawezi kuelewa. Kwa hiyo kwenye wokovu unapigwa sana, unapigwa sana changamoto, kuna changamoto nyingi zitakutokea. Kwa hiyo hata mimi kwa kanisani nilipofika pale, yule alivyonihubiria kwanza, ile neno alisema kweli maisha mapya ukibadilika, kila kitu kinabadilika katika maisha yako.
Kanisani hapo? Mm.
Kuna mambo yanafunguka, kuna mambo yanaachiliwa mbele yako. Hapo baba akaja ingia. Geoffrey Kaigolo akaja ingia. Sasa kila nahubiri yule, mimi kuna neno yani niligusa kwanza, yani niliguswa moyoni nikasema kumbe kuna maisha baada hata haya nayoishi. Kwa sababu hapa sijaoga, yani usijali, yani ukija humu ndani kama vile ile neno nafikia kwa limekuja Mungu ameniletea ili aniambie mimi. Ni kama vile kwa ananiambia mimi.
Mm.
Kwa hiyo kweli nilikaa nikatafakari nikasema hapa ni kweli.
Mm.
Kweli baba alivyokuja tukaanza kuimba sifa, tumeanza sifa, tukaanza kuabudu, tukaanza maombi, tukasikiliza neno, neno akafuata maombi.
Mm. Mm.
Basi akaanza aka prophesy, ananiambia nimeona kwako una nani kama umeshika spana.
Mm.
Nikamwambia kweli baba, sababu mimi spana nimeshika, nimefanya kazi ya magari makubwa na kuna kipindi nimefanya miezi mitatu kidogo, kwamba ile kazi niona ina changamoto kubwa.
Mm. Mm.
Kuiacha kwangu mimi niliacha kwa sababu dereva niliokuwa naye mimi alikufa.
Mm.
Mimi tulikuwa tunasafisha bia kutoka Moshi kupeleka Songea, kupeleka Makambako, Mbeya, maana viwanda vivyo wanatengeneza bia haya ya Serengeti haya ni viwanda viko sehemu kuu tatu tu, kuna Dar es Salaam, kuna Moshi na kuna Mwanza.
Mm. Mm. Mm.
Hapa ambapo ni wanatengenezea Kijereshi, hapa kuna kiwanda cha bia cha Serengeti ambapo tulikuwa tunakuja kuchukua bia hapa Kijereshi, tunapeleka Songea, tunapeleka mpaka Dar es Salaam, Kizio kiwanda cha Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hiyo kazi kwa ndani ya miezi mitatu, lakini ndani ya miezi mitatu hiyo nikawa nimejifunza vitu vingi kama kufunga mafula za mbele za Scania, kuadjust mabreki, kufunga padi, kubadilisha hizi betri, kufunga kila kitu vile vidogo vidogo kama compressor, kufanya vitu vidogo vidogo vya gari, nikawa navijua idea, nikawa nazifunga na yani kila kitu kiniambia tunataka nibadilishie da lingi labda imekatika au fanya nenda nabadilisha, naona kitu cha ya bagi labda nifungie ya bagi, nikawa nafunga kama kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimejifunza kupitia, kwanza nimepitia changamoto nyingi katika maisha yangu.
Mm.
Hata kuwa hai hivi ni Mungu pekee, hamna kitu kingine kikubwa kama Mungu. Mungu akana anajua hata mimi kipindi sijajijua. Yaani unaona maisha unayopitia wewe ni jinsi utakavyomueleza mwenzako na yeye atabadilika kupitia wewe ajifunze. Akueleza watumishi wa Mungu hata kina Daudi wote walikuwa wanashindiwa vita na Mungu. Akawa mtu alianzisha vita akashinda peke yake. Yaani ukianzisha vita hujui kuishinda mpaka kuna mtu mshikilie ambaye ni mkuu wako, ambaye ni Mungu pekee, ambaye alimtuma mwanae Yesu Kristo ili aje atuokoe, atuponye sisi, atuokoe kutoka maovu. Ndio maana akasema njooni nanyi mliolemewa na mizigo, nami nitafanya nitawapumzisha. Kwa hiyo mimi nilipotoka kule kwenye magari, siku hiyo chanzo mpaka cha kuacha hiyo kazi mimi niliacha.
Mm.
Dereva alisema bana, wewe tumeshapakia, unaloweka nguo nataka kufua. Wewe kama unaweza kufua sasa hivi zianike nyuma ya bibi. Nikasema hapa zikaanguka. Ikawa vile Mungu ananionyesha. Hapa zitaanguka, mimi siwezi kuanika sababu sasa hivi wind ni wingi, sasa upepo mwingi.
Mm.
Barabara za Arusha upepo ni mwingi sana. Kuna wakati kwenye milima mle ulipita reli mle kuna sehemu ya upepo mkali sana unakuwa unakatiza.
Yeah.
Kwa hiyo nguo ukiwa umeanika pale lazima haiwezi kufika nazo. Kwa hiyo mimi akabidi niache kwa sababu ana haraka.
Yeah.
Kwa mimi naenda Songea, kwa hiyo nitaenda safari leo jioni.
Mm. Mm.
Akabidi ameniachia 80,000 yangu kwamba hii utakula mpaka siku naporudi.
Mm.
Usiku wa manane tunapigiwa simu kwamba gari ile 124 ilikuwa Scania, kwamba dereva wake na nani ampata ajali, kwa hiyo amekufa na kichwa cha gari, yani ile hozi yani imekatika imeisha kabisa. Kwa hiyo mimi nikawa nimepona kwa njia hiyo. Kwa hiyo dereva akawa amekufa na mimi ndo nikakata tamaa ya kufanya nini?
ya kuendelea na makazi ya magari tena. Kwa hiyo nikasema bora tu niendelee kufanya shughuli zangu kama hizo ninazofanya za kawaida, napata hela ya kula na jikimu, sababu nimeridhika, sababu Mungu amenitia amani ndani yangu. Sina haraka kwa haraka maisha, sababu mimi wakati wangu timilifu hujafika. Kuna wakati ukifika Mungu atanibariki tu inavyotokea nibarikiwe. Kwa hiyo hata wewe nakushauri ndugu yangu kwamba kuna mizigo nayo mikubwa. Mimi nilifika pale kanisani The Walking Altar of Church, Rehema Church, nikaokolewa. Siku hiyo alivyokuja yule baba kuniombea pale kanisani, maana nilisikiza nani hiyo Sunday school nilivyosikiliza, wakaingia nani ya pili ya baba na yeye alipoanza kuhubiri, kwa hiyo ibada ilianza saa 3:30. Kwa hiyo mimi niliingia kabla huo muda. Kwa hiyo nilivyosikiliza Sunday school niliona kama ilinijenga, sababu kwanza sikuamka kama maandalizi, sababu kuna watu wengine wanaweza afanye maandalizi, alikuwa anapita labda kuna watu sehemu wanahubiri au sehemu wanafanya hivi, akashindwa kupita labda ndio Mungu anamuita kupitia njia hiyo, akadharau, akaona kitu. Usidharau ndugu yangu, kwa sababu ujue maisha yako yako wapi. Hata mimi ningedharau siku hiyo, hata leo sasa hivi usingeniona hata hapo, kwa sababu usingenijua, hata kaka Davi hapa asingenijua, kwa sababu yeye amenijua mimi kupitia Mungu. Mungu mwenyewe ndio kafanya mpaka mimi leo niko hapa na kueleza na kutolea ushuhuda, kwa sababu ni vitu ambavyo nimepitia na nimejifunza kupitia vitu vingi. Kuna mambo ambayo wewe kwenye maisha yako kuyatatua mpaka mkono wa Mungu wenyewe uhusike, sio kwa mkono wa mwanadamu. Mkono wa mwanadamu ndio maana wamesema anategemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa hiyo kuna watu wapo hapo wananisikiza, wananitazama kwamba wewe mlango wako mkuu ni Mungu pekee. Hata mimi nilivyoingia pale siku hiyo saa 3:30 nilivyoingia pale kanisani na Sunday school nikafundishwa, nikatii neno, nikasikiza, nikaokoka. Toka siku hiyo nikabadilisha, nikaonyesha kwanza upendo ambao sijawahi kufundishwa. Maana sasa hivi kuna watu wanasali lakini upendo ndani yao hamna. Lakini wanachokifanya ni yani kama vile wameenda kupiga show tu kanisani. Hamna wanachokifanya chochote, lakini hawafunguliwi wafanye nini? Kwa sababu unaenda kanisani roho yako mwenyewe haijapenda. Umeenda kanisani kumfurahisha mtu. Usiende kanisani kumfurahisha mtu. Nenda kanisani kwa kupenda moyo wako unavyokutuma, kwa sababu kuna asili kubwa sana ndani ya neno la Mungu, maombi na kufunga pia. Kwa sababu mimi nasema mimi mwenyewe nimefunga mwezi wa 9, masturbation imeanza kukata. Sasa hivi sipigi masturbation. Nimekuwa sasa hivi na watu wengi sasa hivi na marafiki na washauri. Mpaka sasa wamesema wewe utakuwa rafiki wa vijana, kwa sababu vitu ambavyo umefanya ni vitu ambavyo kila mtu maisha sasa hivi lazima kila mtu anapitia. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, mimi nilipofika siku ya madhabahu ile The Walking, yani nilikuwa mtu wa tofauti kwanza, yani nilikuwa mtu wa tofauti. Sikio niliombewa nikaanguka. Wao wanasemaga eti mapepo yapo kwa wanawake tu, hapana, hata si wanaume tuna mapepo. Mimi siku hiyo mapepo nilikuwa nayo ni makubwa, sababu pepo la hasira, nimekula nyama mbichi, nimekula kichuri kile nani, pepo la hasira nimewekewa la kunenewa, pepo la hasira la kuzikwa. Sababu unaweza kutafuta unatafuta mali kwa hasira, maana yake unakutana na nyoka mpaka unakutana hajaishia wapi, lakini unamvuka, unamwekea dawa na yeyuka, unaendelea na safari. Nimekutana vitu vingi, bunde amekufa naona hivi, watu maiti tumeona nazo, nimeona na maiti karibu 3. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimepitia vitu vingi. Kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kama hujapitia changamoto bado unajua kuna changamoto utapitia, either za furaha, either za majonzi, either za huzuni, kwa sababu kila mtu kuna mitihani anapitia, kuna majaribu fulani unapitia hata wewe hapo unanitazama, kwa sababu kila majaribu yanampata kila mwanadamu aliye hai. Kwa sababu ukiwa hai ipo, sio kwamba eti hutapata majaribu, majaribu yapo. Hata hapo unaishi unajaribu, inawezekana unalitazama au unatazama hapo kuna jaribu linakusumbua, lakini njia pekee ni Mungu pekee yake. Hata mimi naongea na mimi hapa, sio akili zangu mwenyewe hapa. Mimi nilikuwa nishabadilika, sio binadamu tena. Nilikuwa ni mtu ambaye hata ukinisema kaka, nikisema na shida jamani, azime simu nimpigie hata ndugu yangu, huwezi kunipa, kwa sababu jinsi nilivyokuwa na maisha yangu, kichwa nilikuwa kama vile nimekaa nyoka. Nyoka ambaye anataka kumgonga mtu, anakuwa hatulizi kichwa, anakuwa ni mtu ambaye yani ni mtu wenge, hana kama wenge sio wenge, anakuwa ni mtu ambaye hashikiki, yani hana msimamo. Na siku zote ukishaanza kupiga masturbation, msimamo kwako unaisha, msimamo unakuwa unamaliza. Na huwezi kufundishwa kitu ukaelewa. Kwa hiyo na vitu vya ajabu vinatokea ndani yako.
Okay.
Kwa hiyo unanisikiza hapo, unaweza ukaacha hivi vitu unavyofanya ukaenda kubadilika na Mungu atakuponya. Kwa hiyo bana, nikawa nimefunguliwa. Na nilipofunguliwa mambo yakabadilika pale, yani hata kazi nikaanza kupata kazi. Ndio sababu mimi kusema kwamba sikusomea kazi maalum, kwamba kazi yangu kazi ambayo nimejifunza ambayo na idea nayo labda fundi bomba. Fundi bomba hii wiring za maji ndani nini ndio nimejifunza, ambayo tuseme ndio mpaka sasa hivi hata ukiniambia njoo nifungie kitu fulani hicho nakufungia.
Yeah.
Lakini ukiacha na hiyo, kingine ninachokifanya labda ni kazi yoyote nafanya, kazi yoyote inayokuja mbele yangu ambayo ni halali kwa sasa hivi mimi nafanya. Lakini kazi ambayo hata Mungu haimpendezi, nimeona kwanza haina thamani kwangu na haina matokeo mazuri chanya kwangu, kwa sababu sasa hivi maisha sasa hivi hata kitu ulichonacho ndio kitunze, uwe na maombi, hata ukipata kitu kidogo ambacho wewe unakidharau, kuna mwingine akitamani atakipata lini. Kuna watu wengine simu zao wame save mapornography, wame save mavitu ya ajabu ajabu, anaangalia ndio anawapotezea muda, yanakufanya unawaza mambo machafu, mawazo mabaya. Mimi nachokushauri ndugu yangu au kijana unayeniangalia, mama, baba unanitazama, kwa vijana wetu wameshaharibika. Hata mimi mwenyewe ni kijana mmoja ambaye nilikuwa nishaharibika. Nilikuwa ni mtu ambaye yani huwezi kusema huyu nani kijana wa jamii na yeye tunaye kijana kama huyu wa jamii anafanya mambo kama haya. Huwezi dhania, ukutana mimi unaona ni mtu wa ajabu, lakini kwa sasa hivi unaona Yesu alivyonibadilisha, nimebadilika sasa hivi ni jinsi ninavyojituma na kupambana na siwezi kukata tamaa, kwa sababu mimi ninavyopitia naamini hizi ni changamoto na Mungu bado ana makusudi makubwa na mimi. Kwa hiyo naamini Na si kwamba sikwambii kwamba uje kanisani unaposali, hapana. Wewe popote unapo Mungu, popote Mungu yupo, lakini kikubwa inatakiwa kwanza uwe unataka kwenda kanisani, nenda moyo wako kumeshajiachilia. Mimi sikio nimeenda pale nimesikiza neno tu nikatii. Kwa hiyo nilipotii neno na kulisikia, maana yake imani huja kwa kusikia. Na kwa kusikia maana yake kwa kuona, wengine wanaona mpaka kwa kuona. Kwa hiyo mimi nilivyosikia nikatii neno nikaokoka. Kwa hiyo nilivyookoka mambo yakabadilika. Sasa hivi watu wananipenda, masturbation sipigi tena. Imekuwa ni sasa hivi moyo wa upendo umekuja tena, sasa hivi napendwa kama kawaida, maisha yanaendelea. Nilikuwa yani ama hata mawasiliano nilikuwa sina, lakini kwa sababu masturbation nilipopiga mambo yanabadilika. Yani hata Mungu kuna vitu kama amekupa, hata kama alikupa smartphone hiyo hautadumu nayo, kwa sababu uitumii ipasavyo, unaitumia kukuharibu kisaikolojia, inakuharibu kimwili, inakuharibia pia hata ratiba zako za maisha yako yanaharibika. Kwa sababu inawezekana promise zako umepanga hivi, unaenda tofauti, umepanga hivi unaenda tofauti. Kwa hiyo wewe unaweza kubadilika na maisha mengine yakafuata, maana unanitazama, unanisikiliza, unabadilika sababu Mungu yupo kwa ajili yako. Hata mimi sikuacha kwa kirahisi unavyofikiria. Unaweza kuona na kwambia sijaacha, mimi nimeacha sasa hivi, nimebadilika, nimekuwa mtu ambaye kwanza nampa ushauri mtu yeyote. Hata wewe kama umeona kuna sehemu labda niko tofauti, unaweza ukanipigia simu ukanishauri kwamba hapa pole, maisha mengine yanaendelea, kwa sababu sisi sote tumekuwa ni ndugu. Kwa sababu unayenisikiliza hapo, wewe ninapokuambia wiki kuna kitu utajifunza kupitia mimi, utakuja utajifunza, utaangalia.
Namba yako ni ngapi?
Namba yangu mimi ni 0678 22 33 54 mwisho.
Hiyo ni mtandao gani?
Hiyo ni Tigo. Ya Voda ni 07 42 47 47 54 mwisho.
Ipi iko WhatsApp?
WhatsApp ipo Voda ya 07 42 47 47 54.
Rudia. 54.
Ndio.
Ni hatua zipi ambazo ulipitishwa mpaka ukaacha?
Mimi hatua nilizopitishwa kwanza niliambiwa nifunge. Mwezi wa 9 nilifunga. Kwa sababu mimi nimepata wokovu mwezi wa 8. Wa 9 ulipoingia, tukaingia mwezi wa mgeuzo wa kifikira, ambao mgeuzo wa fikira ndio mawazo mwenyewe hayo unayowaza, mambo unayoyaona na kuyaweka kwenye kichwa chako. Maana wewe kile unachokiona lazima utakiweka kwenye mawazo yako. Hata ukitamani kitu kizuri, lazima utakiangalia afu utakiweka kwenye akili yako ili uweze ukipata. Lazima uweke mawazo ukifikiria ili ukuje kwenye matendo. Kwa hiyo mimi nilivyoingia pale, kuna mgeuzo wa fikira ule mwezi ulivyokuja mpaka unaisha siku 31, nikawa nimeshabadilika, nimekuwa ni mtu ambaye kwa sababu na maono yangu yashaanza kuonekana. Maana ukiishi wewe huna maono, maana yake umekufa. Na umekufa ujitambue kwamba umekufa, lakini umekufa lakini uko hai unatembea. Kwa sababu gani? Wewe unafanya vitu ambavyo unajua uko sawa, kumbe hauko sahihi. Jamii inakuona uko tofauti. Kwa hiyo una uwezo wa kubadilika na ukawa mtu mwingine mwema. Kama mimi hapa nipo sasa hivi, mimi ni mtu ambaye naweza kumshauri mtu yeyote namshauri kwamba hapa fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu hata Mungu ameachia hekima ndani yangu. Hata kama utaona siko sawa, lakini mimi naona Mungu sasa hivi ndani yangu amenitengeneza niko sawa. Ili na wewe siku ukishaijua kweli utaona uko sawa, ninachokisema ni sahihi. Kwa sababu mwenyewe nimepitia yote haya, ndio maana mpaka leo nakwambia hapa, nimeamua kukuambia kwamba kinagaubaga, nimekueleza kwamba nilikopitia mpaka nimepita kwa kiufupi, lakini kwamba maisha ya mwanadamu, kila mwanadamu anapitia zake changamoto. Inawezekana za kwangu ni ndogo, lakini kwako zinaweza ni kubwa, lakini mimi mwenyewe zimeshanitoa mpaka jasho, mpaka nimeamua kweli sikuenda kanisani kwa ajili ya sababu na shida, lakini nimeguswa, Mungu akaamua ninyanyue pale nilipokuwa, mpaka sasa hivi niko hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mlianza kufunga kwa muda gani?
Tumeanza kufunga mwezi wa 9, tumefunga siku 30 mwezi mzima.
Mwezi mzima. Kwa unakula jioni.
Unakula jioni, unafuturu jioni, maana unafungua jioni. Kwa hiyo ukishafungua jioni, kuna maombi ndio upige, kuna maombi hapo ndio upige kama saa 1:30. Ukitoka pale unaenda nyumbani sasa kupumzika, unaoga, unapumzika, unasoma neno la Mungu. Kuna wakati kusoma neno la Mungu, unasoma neno la Mungu, soma sana neno la Mungu. Hata mimi nakushauri na nisikize unanitazama, soma sana Biblia. Hata kama una Biblia kwenye simu yako, kaa kwa kila siku soma hata mistari miwili, itakujenga. Kwa sababu unaweza kama usimsikize mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu ana mwili kama mimi, ukaona labda haipasi, lakini kama Biblia unayo unaweza kaisave hata kwenye simu yako au unasoma, soma Biblia itakufungua. Maana hata mimi mwenyewe hapa sio kwamba eti tuseme tu baba yangu ndo amenifungua hivyo, hapana. Hata mimi nilianza kusoma neno la Mungu na vitu nimeviona kwamba kumbe maisha tunayoishi yote haya sisi wanadamu, maisha yote ambayo tunaishi hapa yameandikwa kwenye Biblia na yapo na mpaka sasa hivi yapo. Hata kama uamini kasome misali zote, kusoma kuanzia misali utaona maisha kwamba hata Zaburi ile aliyoandika Daudi ukisoma na yenyewe itakufungua. Sababu mimi mwenyewe nimesoma mpaka sasa hivi nikiangalia, yaani kuna vitu ambavyo nikiangalia kwenye dunia sasa hivi ninayoishi na mambo yako kule, yaani naona kabisa kwamba yaani vinashabiana kabisa, kwa sababu binadamu sasa hivi hatupendani, tumekuwa na roho ambazo sio za kawaida, tumekuwa na nani roho chafu. Mtu unakuta mwingine anatamania kumpoteza mwenzake ili apate kitu, unatamani labda muue mtu sababu ya maisha unayoishi sio ya kwako. Hapana, unaweza ukabadilika, unaweza kuwa ukateza mfumo wako mzuri, na kuna maombi mengine sio ya kufanya siku hiyo ufunguliwe, hapana. Maombi mengine yanataka mfungo, kuna mengine anataka nani mawasiliano na Mungu. Hapo maombi ya mawasiliano na Mungu, unakuwa karibu na mawasiliano na Mungu ili uweze kufikia mafanikio yako vizuri.
Kila kitu ndio mtangulize Mungu. Unapoanza anza na Mungu, pia umalize na Mungu, kwa sababu kila kitu Mungu mwenyewe ndiye anabariki. Unaweza ukatamani kitu ukapata, lakini hakiwezi kudumu na wewe kwa sababu Mungu mwenyewe hajakuandikia wewe nacho. Mfano unaweza ukatamani kitu uwe umiliki kitu fulani, umiliki hiki, umiliki hiki, vitu vikashindikana ukapewa unachostahili. Kwa hiyo hata mimi nilipofika hapa kuna changamoto nimepitia sehemu nyingi, au nimepitia nyingi. Hata sasa hivi hapa unaweza kuona niko hivi nimependeza, lakini kuna vitu vingine napitia, lakini ni kama mwanadamu siwezi kusema kwamba hivi sikitaki, sababu Mungu ananipa ili ajidhihirishe kwamba amenishinda. Hata Ayubu mwenyewe alipitia changamoto, aliugua, akapoteza watoto, akapoteza mali, lakini mwisho wa siku aliuona ufalme wa mbingu. Kwa hiyo hata wewe pia una nafasi hiyo ya kubadilika unayoyafanya na ukayaacha, kwa sababu hayo unayoyafanya ipo siku utakuwa utayaona tena, utakuwa umepumzika, unasubiria hukumu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako, hatima ya maisha yako ipo kwa watu. Na mimi ndio maana nasema katika maisha yangu toka nimeokoka sasa hivi namheshimu kila mtu, awe mkubwa awe mdogo. Hata mtu akiniuzi sasa hivi siwezi kumchukulia kama nilivyokuwa zamani, kwa sababu nilivyokuwa zamani nilikuwa na roho sio kibinadamu, nilikuwa ni roho ya kinyama. Sasa mimi hata mwanadamu mwenzangu nilikuwa namuona kama sio kitu kwangu, mimi ndio binadamu, yani kujihesabia sana haki kwa sababu ya kushindwa kujua wewe ni nani. Lakini wewe ukishajua wewe ni nani, utajua unachokifanya nini. Kwa hiyo Mungu yupo anakupenda na Mungu anakupigania mpaka sasa hivi upo hai. Kuna wengine mpaka sasa hivi tunavyoongea naye wako hospitalini wamelazwa, hawezi kunyanyuka. Kwa nini wewe uko hai? Na kwa nini bado Mungu ana nafasi na wewe? Kwa hiyo hayo mambo unayoyapigania yatakuja. Na hivyo vitu unazozifanya vibaya hivyo, roho chafu au unafanya vitu vibaya, umetamani vya watu, umekuwa ni mtu ambaye ni utulie, kile unachokifanya kimeacha, umefanya kimeacha, acha hizo njia, hizo njia ni mbaya, hizo njia ni za shetani. Wewe fanya maisha yako yawe safi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, hata kama wewe ni kanisani, lakini kuwa na muda wa kuongea na Mungu. Kuwa na muda hata mimi sasa hivi hata kama sienda kanisani, kuna muda nasoma neno la Mungu, najisomea mwenyewe, najua nafanya nini, nasikiliza, nasoma tenzi na tenzi mwenyewe najifunza. Kwa hiyo kuna vitu vinajengwa ndani yako, lakini ukishakaa huna kazi, umelala tu, kuna roho chafu zitakuja. Maana shetani hayuko mbali hapo hapo ulipo. Maana anasema Mungu kwamba walipo wawili nami nitakuwa katikati yao. Kwa hiyo mimi na wewe tumemani, Mungu amenikutanisha mimi na wewe leo. Usikize hata kidogo hata shuhuda yangu hii, kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka huko huko ndiko ulikokuwa wewe. Kwa hiyo wewe ukabadilika, unanisikiliza. Kwa hiyo mimi asanteni sana.
Ilikuwa ni kwenye nani? Kwenye kufunga, kusoma neno la Mungu.
Kusana kufunga, kusoma neno la Mungu, maombi.
Sawa, basi.
Maombi vitu vitatu tu.
Vitu vitatu. Maombi yenyewe unaomba juu ya maombi gani?
Maombi sasa, kwa sababu nakwambia kitu kimoja kwamba unapoanza,
Kwa sababu maombi pia kesi ziko tofauti.
ndio maana nataka nimwambie mtazamaji kwamba maombi sio unavyoomba ombi kwamba unaenda tunaomba tu kama unavyoomba kwa mtu namba 1000 namba 2000. Hapana. Maombi yana changamoto yake na maombi yana hatua zake. Kama mtoto anapozaliwa anaanza kutambaa, anaenda anatembea, hivyo mpaka anakuwa. Kwa hiyo maombi yana aina yake. Kwamba neno kwanza usikize neno la Mungu au usome Biblia. Ukishamaliza kusoma Biblia, mwambie Roho Mtakatifu akuongoze ili uweze kufikia hatima yako. Maana wewe mwenyewe hutaweza mpaka Mungu akutie nguvu. Na ndio maana hata Yesu alivyowaga wanafunzi wake aliwaambia hivi, nami naondoka, itawaingilia nguvu, itawatia nguvu, yani Mungu atawatia nguvu, mtaanza kunena kwa lugha na nini. Kwa hiyo hata wewe pia huwezi kuanza tu kama umekaa hapo umeshiba, eti tuseme Mungu nisaidie nifanye hiki na hiki na hiki. Hautaomba unachokimaanisha. Na hautaweza kuomba hata kwa nusu saa. Lakini ukishamruhusu Mungu akaseme na wewe, kwa Mungu naomba uachilie nguvu yako ndani yangu ili niweze kuomba hiki kinachonichanganya au hii masturbation inayopiga Mungu nisitamani tena, na nikiona kwangu hiyo mbaya au pombe nazo kunywa hizi, Mungu naomba ukanibadilishe, ukanifanye niwe mtu mwema, ukanifanye niwe mtu wa upendo, ukanifanye sio mtu wa dunia. Maana dunia na haya yanayoishi sasa hivi ni tofauti, rohoni na dunia ni tofauti. Huu mwili ulionao wewe mwili ni hekalu. Huu mwili usiuchakaze, huu mwili ni hekalu la Mungu. Mungu amekuleta duniani ili umtumikie, hakuleta duniani kuja kufanya mambo kama hayo. Na kuna watu wamekuja ili unaofanikiwa wajifunze kupitia wewe. Sasa unaposema kwamba hiki uomba nitafanyaje nitoke kwenye hatua hii, unaweza kutoka na hiyo moyo unayo, kwa sababu una hatua ya kuchukua. Kwa hiyo mimi ninachokushauri na nisikiliza kwamba maombi yanaomba ruhusu Roho Mtakatifu akuongoze, kwa Roho Mtakatifu naomba niongoze kwa maombi nayoyaomba. Kwa hiyo naomba toba na rehema, sababu kila unapoanza kuomba useme tu kwamba kuomba tu shida yako moja kwa moja, kwa sababu unapokaa hapo unasema umeona umtazama mtu vibaya, kuna mtu alikusema vibaya sehemu, omba Mungu akuachilie njia, akuachilie kibali, akuachilie kitu cha kumwambia. Yaani kama Daudi alivyosema kwamba Mwenyezi Mungu aliomba toba na rehema kwa Mungu amsamehe, maana yeye amezaliwa kwa tumbo, aliomba vitu, aliongea vitu vingi sana. Ukisoma ile Zaburi ya Daudi aliongea vitu vingi sana. Kwa hiyo hata wewe pia unayo nafasi ukamshirikisha Mungu hata kama hujui kuomba. Mimi mwenyewe hapa toka nani hivi nilikuwa mpagani, lakini mpaka leo nimeanza kujengwa na neno la Mungu. Mpaka sasa naona kama hata kwa Mungu hamna chuo kikuu, kwa Mungu hamna darasa la saba, kwa Mungu hamna, wote tuna level moja, kwa sababu Mungu yeye kazi yake haangalii una cheo gani, haangalii ni cheo ni dhamana sawa, lakini angalia kwamba wewe ni nani kwa sababu unatakiwa kufanya nini, maana hiyo vyeo vyote utaviacha, utaenda kwa Mungu. Kwa hiyo kikubwa, kama unataka mambo unayoyafanya machafu yaache, mshirikishe Mungu, sikiza neno la Mungu, fanya maombi na umshirikishe Mungu akufungue, Akufunulie, akuonyeshe wewe ni wapi unatakiwa ukaa. Maana hata mimi sasa hivi nasema amenionyesha nikae, ndio maana sasa hivi napambana, sijakata tamaa, bado napambana, naendelea kupambana na namuomba Mungu anisaidie nifikie malengo. Hata wewe pia nakuombea kwamba Mungu aweze kufanikisha uache hizo tabia unazofanya, maana zinakukatisha tamaa, zinakufanya unakuwa mtu ambaye umechoka na nini, lakini hivi vitu unaweza kaacha. Ni vitu vingi ambavyo vingine sijakuzungumzia, lakini nakwambia kwamba unaweza kaacha
Yeah.